Picha hizo kama nilivyokuarifu hapo awali, picha tulizozipata kutoka Harare nchini Zimbabwe, ambapo Rais Robert Gabriel Mugabe ameweza kujiuzulu. Hilo ni jumba ama ni jengo la bunge la Zimbabwe, wananchi wakiwa wakisherehekea kwa shangwe na nderemo katika mitaa ya Harare kufuatia taarifa za kung'atuka mamlakani kwa Rais Robert Gabriel Mugabe ambaye ameitawala nchi hiyo kutoka wakati wa uhuru mwaka 1980 hadi hii leo. Ni miaka takriban ya umri wa mtu wa miaka 37. Makamu wa rais wa nchi hiyo Emmerson Mnangagwa anatazamiwa kuchukua mamlaka ya nchi hiyo licha ya kwamba alikuwa amefutwa kwa njia isiyoeleweka wiki iliyopita kutoka chama kinachotawala cha ZANU Patriotic Front huko nchini Zimbabwe. Ni picha katika mitaa ya Harare, wananchi wakisherehekea wakiwa na bendera za nchi ya Zimbabwe. Kung'atuka mamlakani kwa Rais Mugabe ambaye ametawala nchi hiyo kwa miaka zaidi ya 37. Ni picha hizo za shirika la habari la Uingereza Reuters. Kutoka Harare tunarudi hapa Nairobi ama humu nchini, ambapo Godline Kakuya ndiye mwanafunzi bora zaidi katika mtihani wa KCPE mwaka huu. Godline kutoka shule ya St. Anne's Junior Lubao, kaunti ya Kakamega, alizoa alama 455 kati ya alama 500 na kubwaga zaidi ya wanafunzi 900,000 waliofanya mtihani huo. Mwanafunzi huyo amedhihirisha kuwa si maumbile au hadhi, bali ni bidii ya mtu inayomwezesha kutimiza ndoto yake.
Ni furaha isiyo kifani kwake Goldalyn, na ana sababu. Goldalyn ndiye bingwa wa mtihani wa KCPE mwaka huu.
Kwanza nilishtuka, kisha ikawa ni kama ni ndoto kaputi wasema, but ilikuwa ni matarajio yangu kupita ndio, but sikujua kuwa Mungu ataniwezesha kufikia sehemu hii, na ninashukuru sana na furaha sana.
Goldalyn alikuwa safarini kuelekea kwa nyanyake huko Iten habari hizo njema zilipomfikia, na moja kwa moja safari ikageuka.